Kwa Cheruiyot Kimutai, siku ya Alhamisi itasalia kwenye kumbukumbu, akijua fika kwamba nusuru apoteze maisha yake mikononi mwa magaidi.
I'm Cheruiyot Kimutai Bafin. I come from Kericho County and I'm doing education arts, maths business in Garissa University. The material day actually, I was shocked because at the same time, exactly 5:30 is the time when I was waking up. I was preparing to go and do my cut at 10. So I heard two gunshots from the gate and I was surprised. It was abnormal, and even the gunshot itself was abnormal from the normal police operation.
Na hapa ndipo maisha yake yalipochukua mkondo mwingine, wale aliojificha nao wasione siku ya pili.
That day, actually, I am the only man who survived from all the boys who were got in an hostage.
Akasalia peke ndani ya chumba. Kadri masaa yalivyokuwa yakisonga, Cheruiyot alitafuta mbinu ya kuwahadaa magaidi waliokuwa wamevamia chuo kikuu cha Garissa.
I just smeared the blood of my colleagues. I hold to sleep there for around 13 good hours.
Na kila walipoingia ndani ya chumba alimokuwa,
When we were got into hostage and I pretended to be dead. They turned me around, they kicked me, but I found to be alive. So I'm alive. I'm alive.
Na sasa yupo hai kuweza kuelezea yaliyomsibu, huku akianza safari ya maisha yake upya, asiamini alichokiona.
Sumkalishe hapa.
Kutoka hapa jijini Nairobi hadi tulipokutana naye eneo la Kericho akielekea Kipkelion, bado kwa Cheruiyot haamini alilolifanya, akiafiki ule msemo kwamba lisilobudi hutendwa.
Kukutana na wazazi ni kitu nilikuwa na hamu sana. Tumekuwa tukiongea na wao kwa simu na sikuwa naamini ya kwamba wanaamini niko hai.
Huku Cheruiyot akipata nafasi kujumuika na familia yake huko Kipkelion, kwa Cynthia Jerotich sasa yupo katika hospitali kuu ya Kenyatta akipata matibabu zaidi.